Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama huja subscribe fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii. Na kubwa bwana ni kambi ama pre-season ya Simba Sports Club pale Ismailia, katika jiji la Ismailia nchini Misri, ambapo mazoezi mepesi mepesi yakiendelea huko, na kikubwa baadhi ya mastaa ambao wamesajiliwa wakiwa huko na wakifanya mazoezi hayo mepesi. Hivi sasa ninavyozungumza na wewe, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kikosi chake kimeingia gym, na hii ni kuonyesha kwamba wana usongo na ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini na michuano mingine ambayo inawakabili mbele yao. Majina makubwa ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha hili kama Jonathan Sowah ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana wakiwa gym wakipasha pasha misuli joto. Mohamed Bajaber mchezaji huyu raia wa Kenya, lakini Hussein Semfuko ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika gym ya Simba huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Morris Abraham unamwachaje huyu? Na mtu kama Alassane Kante ni miongoni mwa wachezaji hao. Rushine Riuk ni wachezaji ambao wamefanyia usajili katika dirisha hili na wote ni wachezaji wa Simba Sports Club baada ya mikataba yao kufikia makubaliano na timu hiyo na hivyo kuhamia rasmi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na Simba iko nchini Misri tunafahamu kwa ajili ya maandalizi ama pre-season kwa lugha ya kigeni, ambapo wanajiandaa na msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tayari tumeshafahamu ratiba zake kwamba utaanza mwezi ujao. Lakini pia kumbuka dirisha la usajili hivi sasa likiwa litatamatika usiku wa saa 6 wa mwezi huu kwa maana mwezi huu wa 8, na hivyo Simba wanaendelea kupeleka wachezaji ambao wamewasajili na kuwatambulisha nchini Misri huko kujiunga na kambi ama pre-season. Miongoni mwa wachezaji ambao tunafahamu wapo huko ni pamoja na Kibu D, Kibu Dennis Prosper, na hivi sasa tunavyozungumza na wewe wachezaji kadha wa kadha wakiwa huko na wanafanya mazoezi mepesi mepesi kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu kwamba Simba walishatangaza jezi za pre-season, jezi ambazo ni nzuri, zina ubora wa hali ya juu, jezi ambazo hakuna shaka yoyote katika mitandao ya kijamii zilizungumziwa vizuri sana jezi hizo, na hivi sasa tunavyozungumza ni timu ambayo kwa hivi sasa imejipambanua kwamba wenyewe ni watu wa kimataifa kwelikweli, kwa maana kila linapokuja swala la pre-season basi Simba Sports Club huwa wanakuwa kipaumbele chao cha kwanza ni nje ya nchi ukilinganisha na watani zao Young Africans ambao wao siku zote mara kadhaa tumeshuhudia pre-season zikifanyika ndani, isipokuwa tu iliyopita ambayo ni Afrika Kusini ambapo walienda na kuchukua kombe kule katika pre-season, walijiunga na michuano ya kule. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe sasa kikosi cha Simba Sports Club kipo hapo Ismailia na kinajiandaa na maandalizi ya msimu. Kocha Fadlu Davids akiongoza benchi la ufundi ni miongoni mwa viongozi ambao wanahakikisha wanalisongesha vyema gurudumu la vijana hawa wapya la Simba Sports Club, lakini akiwa na kibarua kizito cha kuhakikisha msimu huu Simba wanaondoka na ubingwa baada ya kukosa ubingwa misimu minne mfululizo, lakini pia wakiwa wamepunguza baadhi ya mastaa wao ndani ya Simba akiwemo nahodha Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Jeyara, lakini Fabrice Luamba Ngoma akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawamo tena kwenye kikosi cha Simba msimu huu. Lakini tunafahamu tulikuwa na beki hapo wa Simba Sports Club ambaye hivi sasa hayupo, ni beki wa center back wa kulia ambaye naye alikuwa Che Malone Fondoh, akiwa hayupo naye ndani ya kikosi hiko.
Na hivi ninavyozungumza ni kwamba Simba inaendelea na pre-season yake, na kibarua kikubwa cha Simba ni kuhakikisha wanatoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, maana hilo ni deni ambalo mashabiki wa soka wa Simba wamekuwa wakilisubiri kwa muda mrefu, kwa takriban misimu minne mtawalia, ubingwa huo ukienda kwa Young Africans. Lakini pia usisahau kwamba Simba walifanikiwa kuingia fainali ya michuano ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho. Hivyo mashabiki wengi na wanachama wanaamini ni wakati sasa huenda wa kulichukua kombe hilo ambalo walikuwa wakilisubiria kwa hamu kubwa kama taifa, sio tu mbali mashabiki, lakini ni kombe kubwa kama taifa kama litafanikiwa kutwaliwa na Simba Sports Club. Na je, kama atashuka na kwenda shirikisho ama atasalia ligi ya mabingwa? Maana Simba hivi sasa anashiriki ligi ya mabingwa, lakini hata msimu uliopita Simba anayo nafasi ya kufanya vizuri. Msimu uliopita alifanya vizuri na kuingia fainali. Kwa wacha tusubiri tuone jinsi itakavyokuwa, lakini hali ilivyo katika kambi ya wekundu wa Msimbazi hapo nchini Misri ni kwamba kikosi cha kocha Fadlu Davids kinaendelea na mazoezi mepesi mepesi, na hivi sasa tayari kimeshajiunga katika mazoezi ya gym, na tumeshuhudia wachezaji kadha wa kadha akiwemo Awesu Ali Awesu, Jean Charles Ahoua, mfungaji wa magoli ama mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2024-25, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana wakipasha misuli joto. Pin Kamara akiwa anaongoza jahazi kabisa katika gym hiyo, na kama nilivyokuambia baadhi ya mastaa wengine wakiwemo ambao ni wapya katika usajili huo wakionekana wakifanya mazoezi hayo mepesi mepesi katika gym hiyo hapo Misri. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii, hasa michezo na burudani, maana hapa utapata udaku wote unaoendelea mjini utaupata hapa. Kama umepitwa na kitu wewe ingia tu, bwana mimi nimepitwa na jambo, hebu ngoja niingie Fumo 255 nione kwani mjini kulikuwa kuna jambo gani. Hapa utayakuta mambo yote yanayozungumzwa mjini katika vijiwe vya kahawa kuhusiana na sports na burudani. Ukiingia hapa utakuta. Subscribe sasa YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kitu.